Ndani mwa Radio Fortune Africa, redio inayekuwa kwa kasi sana duniani. Nukuu ya matumaini, nukuu ya matumaini. Nani kama Mungu? Siku zote ni mwaminifu na hatua zetu zote zinabarikiwa na yeye. Na Mungu hutumia vitu dhaifu kuaibisha vilivyo na nguvu. Na zaidi ya yote tena, Mungu hutumia vitu visivyoonekana vinavyoonekana vikaibike. Mungu Baba hutumia vitu ambavyo vimedharauliwa ili vile ambavyo vinaonekana vyenye heshima vijue kwamba Mungu yupo, anaweza tumia hata vile vilivyodharauliwa. Ni Mungu wetu ni wa ajabu sana. Anaweza tumia hata walio na nguvu ili wale ambao ni dhaifu wafahamu tena Mungu hutumia watu walio na nguvu. Hekima na maarifa zote zi mikononi mwa Mungu. Na Mungu ambaye ametupa neema ya kufika leo, hata kesho tena atatupa neema ya kusonga kufikia kesho. Ni mwaminifu sana. Asante kwa nukuu ya matumaini hii. Nasema hivi, usione siku zote adui anakutafuta na kukupiga ukadhani ya kwamba kwa nini? Ni kwa sababu amekiona kitu kilicho ndani yako ni cha dhamana sana. Ameona ukuu ulio ndani yako. Zaidi ya yote ameona uwepo ulio nao katika usemi ni mkubwa sana. Ameona nyota yako jinsi inavyoangaa. Ndivyo adui anatamani siku zote kupiga, si kwa sababu wewe ni mdhaifu ndiye anaona akufinyilie chini. Hapana, ameziona nguvu ulizonazo. Sasa anatamani akufinye kabla nguvu zile zijaanza kufanya kazi. Anatamani akuondoe kabla ule mwanga wako hujawaka. Ndio unaona adui anakutafuta siku zote. Lakini kitakachokufanya wewe kusurvive, kuishi katika neema siku zote, ni kuishi karibu na Mungu. Na ndio nukuu hii nzuri kabisa inasema asubuhi ya leo, ishi karibu na Mungu milele. Shughuli ulizonazo zote ziwasilishe kwake. Lolote unalolifanya liweke mikononi mwa Mungu, maana adui ajapo hata kuweza, lazima utashinda. Siku zote usikuwe mtu ambaye unapenda kudharau wenzako, licha ya kuwa Bwana amekuinua kwa viwango vingine, licha ya kuwa pengine una nguvu zingine ambazo Mungu ameweka ndani yako. Usiwaone wale ambao wako chini wadharau. Ni wengi wao ambao wamepata madaraka na kwa muda mchache wanayatumia madaraka yale kuwadhulumu na kuwafinya wengine, na hata wengine kuzungumza vibaya kwa wengine, na wengine hata kuwasomea na kuwapea mambo makali mno ya kwamba huwezi endelea kuwa eti hapa, huwezi keti hapa, huwezi kaa hapa, siwezi fanya kazi nawe, utatoka, utaenda. No, kumbuka watu wamekuweka pale kwa makusudi ili uweze kuwasaidia, wakutume. Hatuwezi enda sote kwa ofisi moja na nyingine. Ni wewe tutakaye kutuma ukuendee kwa ofisi ile iliyo mbele yetu na ile nyingine. So katika nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa tusema hivi: Mungu aliyekupa uwezo na nguvu za madaraka ulionayo ni mwaminifu sana, na atakupa zaidi ya hayo, atakuongeza zaidi ikiwa wewe utafanya kazi ile kwa kumpendeza Mungu na kufanya kazi hiyo na wale ambaye Mungu amekupa katika mikono yake wahudumie. Jambo hilo litakuwa nyepesi tena la kupendeza sana. Siku zote ufanye moyo wako kuwa msafi tena mweupe. Siku zote wahudumie wote walio wagonjwa na walio wazima, wahudumie wale walio chini na walio juu, watembelee wale ambao wanajiweza na wasiojiweza, waombee wale ambao ni wadhaifu wapate nguvu, na ndiyo kazi hii itakuwa nyepesi mbele zako. Tambua jambo moja ya kwamba Mungu huwatumia watu dhaifu ili walio na nguvu waweze kuaibika, na zaidi ya yote anaweza kutumia hata wenye nguvu ili walio wadhaifu wajue kwamba Mungu yupo. Na kwa sababu ya hiyo, hekima na maarifa zinatoka kwa Mungu, neema ya Mungu inatosha. Na ndio tunasema asubuhi hii, Bwana akusaidie katika hatua zako zote, akupe uwezo na nguvu na baraka zake zikuandame. Nukuu hii tunasema hivi: Mungu anaweza tumia vitu dhaifu ili vilio na nguvu vipate kuaibika. Anaweza tumia hata vitu pumbavu, walio na hekima na maarifa washangae ya kwamba huyo ni Mungu, maana aliwatumia hata wengi wasiokuwa wasomi, na Baba injili ikasonga, na Bwana akawatumia na mambo makubwa yakafanyika. Siku zote fahamu jambo hili, adui hata kupiga kwa sababu wewe ni mdhaifu, anakupiga kwa sababu ametambua una uwezo, una nyota, una nguvu, una ushindi. Njia zako ni mbele, ni nzuri, mwanga wako utawaka. Basi anaona huyu basi tumfinye kabla hajafikia vitu vikubwa vilivyo mbele yake. Lakini Mungu yupo. Unamuona mtumishi wa Mungu Yusufu anapochukuliwa na ndugu zake, anafinywa kiwango Cha kutaka kuuawa, mwishowe anauzwa katika nchi zingine, anateseka katika zile nchi, anateseka, anaenda mpaka gerezani, anafinyiwa kule gerezani. Ni kwa nini? Hatima yake ilikuwa kubwa, nyota yake ilikuwa kubwa, na mwishowe iliangaza. Hivi nasema pia nawe usiangalie jinsi adui anavyokupiga, nyota yako itaangaa na siku moja itakuwa nyota kubwa sana. Na hiyo ndiyo nukuu ya matumaini. Mpenzi msikilizaji wetu, simama na kituo hiki ili tupate upenyezo wa kufika sehemu ya pili ambayo tunaita FM, na pia tupate nafasi ya kusalia hewani daima. Hivi vyote vinahitaji fedha, tunahitaji mchango wako. Simama nasi katika kituo hiki ili tuone kama vitu hivi vyote vitatimia, maono tuliyonayo na ndoto ikatimie kwa utukufu wa Mungu wetu. Tunaamini ya kwamba kwa imani yote yanawezekana. Jina langu ni Mathew Ndeva, kipindi ni Kisima cha Matumaini, na tumekuwa ndani ya Nukuu. Till namba yetu ni 45 61 468, 45 61 468. Tuma chochote ulichonacho, ni baraka kwetu, na Baba atakulinda, atakubariki na atakutenda mema. Nasema siku hii iwe ya baraka kwako. Bwana akufanikishe. Ukiwa mgonjwa, pona kwa jina la Yesu. Ukiwa una kazi, pokea kazi yako. Nasema ukiwa biashara iko chini, ikainuliwe. Ukiwa biashara ilianguka, ianze upya na iwe kubwa zaidi. Asante na karibu, karibu sana na kwaheri.